Wakizungumza mbele ya tume hiyo jijini Arusha, baadhi ya wanahabari wameeleza mazingira ya kazi ambao wamekuwa wakikumbana nayo wakati wa uandaaji wa taarifa kuhusu zoezi la kuhama kwa hiari kwa wakazi wa eneo la Ngorongoro pamoja na shughuli ya uwekaji wa alama kwenye eneo la pori tengefu la Loliondo.
Kwanza ili tufanya tuhisi kabisa kwamba haki yetu ipo katika mikono ya watu, hatuna tena kuamua hapa. Lakini pia ilikuwa ni katika kuamsha hisia za hofu kwetu na kwa wapendwa wetu kwamba kijana wangu una nini hivi, ilikuwaje? Lakini pia hata katika generation ijayo ya industry yetu pia wakawa na hofu. Nilipokea sana simu zao kwamba kwani kaka imekuwaje hivi, ni ngumu kiasi hicho hivi, inakuwaje, sijui nije.
Fanya mahojiano na wanakijiji kwamba wao wamelipokeaje jambo hilo kuhamishiwa Msomera, ndio taarifa ambayo ilituletea shida, ikapelekea tukamatwe na jeshi la polisi kutokana wale wanakijiji walizungumza kwa hisia kubwa sana kwamba hawaungani na serikali wao kuhamia Msomera. Kutokana na taarifa hiyo, basi ikaweza kutuletea shida, tukashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Arusha kwa muda wa siku 2.
Niwaombe kupitia mamlaka ambayo sisi wananchi tumewapa kwenye katiba, chunguzeni uonevu na ukandamizaji unaoendelea Ngorongoro, Loliondo.
Mwenyekiti wa tume hiyo, Jaji mstaafu Mathew Maim, akiongea na waandishi wa habari anabainisha kuwa wamepokea maoni ya waandishi hao na wadau wa haki za binadamu na kwamba yataenda kufanyiwa kazi.
Ninaamini kwamba mlichotuambia basi na sisi tutafanyia kazi, kwa sababu jukumu letu ni kwenda kukaa chini na kuandaa taarifa inayotokana na kila kitu ambacho tumekipata kutoka kwa wadau mbalimbali, wakiwemo wananchi, wakiwemo wawekezaji huko, wakiwepo madiwani na viongozi wengi ambao tumekutana nao. Kwa hiyo tunaamini kwamba tumepata taarifa za kutosha kuweza kufanyia kazi na mlichotuambia pia basi itakuwa ni sehemu ya taarifa yetu.
Wanaharakati wa kutetea jamii za pembezoni juu ya haki za ardhi na mabadiliko ya tabia nchi wanaona ipo haja ya kuwa na uhuru wa kuwasilisha mapendekezo mbalimbali pasipo kukiuka haki za binadamu.
Nadhani kuna uoga mkubwa umejengeka, lakini vitisho pia kwa upande wa waandishi wa habari kiasi kwamba hawatoi tena ushirikiano kwa wananchi wanapotaka kutoa taarifa zao juu ya matukio ambayo yanakiuka haki za binadamu.
Haya yanajiri ikiwa ni miezi michache baada ya Tume ya Afrika ya Haki za Binadamu kutembelea maeneo ya Ngorongoro na Loliondo kufuatilia taarifa ya ukiukwaji wa haki za binadamu. Anna Tadei, EATV, Arusha.